Mheshimiwa Spika, nami nikushukuru sana na kwa kunipatia na kuniona. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia kunipa afya njema, na niwaombee wabunge wenzangu wote kwa pamoja, Mungu awape afya njema ili Mungu awajalie na muweze kurudi tena. Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru wewe binafsi, nimshukuru naibu spika, nimshukuru katibu wa bunge, niwashukuru mwenyekiti wetu wa kamati ya bajeti na wajumbe wote. Kwa kweli mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti. Mheshimiwa Ndaki Mashimba amefanya kazi mzuri ya kutuunganisha sisi wajumbe wa kamati ya bajeti, na kazi aliyofanya nasema nampongeza. Kwa nini nampongeza? Mheshimiwa Ndaki akishirikiana na wizara mbalimbali alishirikisha wadau mbalimbali wa maeneo mbalimbali kuja pale, wale ambao wana kero zao. Kwa mfano, wadau wa Wizara ya Maliasili walikuwa wanakuja kuleta kero zao, anawaita timu ya maliasili, wanasikiliza. Hivyo mambo yote yalikuwa mezani, yakiwa yanamalizika mezani, kila mtu anatoka pale akiwa na furaha. Wanakuja wadau kutoka mafuta, wanauza mapetroli na kila kitu, wanakuja ndani ya kamati. Wadau wauza maziwa wanakuja pale katika kamati. Kwa kweli ushirikishwaji imekuwa ni kitu kizuri sana, ni timu mzuri ambayo imefanya kazi vizuri. Na vile vile nimshukuru vile vile mjomba wangu Mheshimiwa Mpango, naibu waziri na katibu mkuu na wafanyakazi wote wa Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, nimshukuru vile vile serikali yangu kwa kazi iliyofanya. Leo tunaona tulikuwa tunategemea kwa kupitia hii COVID-19 tungeteremka kiuchumi, na walitegemea katika hawa World Economic Forum Outlook walisema hivi kuwa nchi za Kiafrika zitateremka mpaka itakuwa na asilimia 2.0, lakini cha kushukuru Tanzania sasa hivi tuko 6.9%. Hii ni maendeleo makubwa ambayo hatukuyategemea. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi. Humu ndani walitulemaza wakatudumaza na porojo za uongo wa kusema kuwa Barrick hawatailipa Tanzania na Barrick wanaidai Tanzania kwa mikataba yetu mibovu, lakini wao wanakula vitu ambavyo havina maana yoyote. Leo Barrick wamejifeel kabisa kama walichokaitendea Tanzania haikuwa haki. Wameweza kulipa kwa awamu ya kwanza dola milioni 600, bilioni 600 za Tanzania shillings. Kwa kweli haya ni maendeleo makubwa ambayo hatukuyatarajia. Sasa jiulize, uongo wale kawa na uchonga ulikuwa na faida gani kwa nchi yao? Nchi yako, umezaliwa hapa, mama yako amezaliwa hapa, baba yako amezaliwa hapa, na wewe utakufa hapa, lakini bado unataka kuleta uongo na kuwa karibu na wao ili Watanzania wenzako wasifanikiwe. Kwa kweli hii ni aibu kubwa sana. Hao Watanzania wenye roho kama hizi, Mwenyezi Mungu tuwaombee, maanake tusiwalaani, tuwaombee warudi wapate uzalendo wa nchi yao, iwe nchi yao iweze kupata, tuzidi kuneemeka, tuwasamee kwa kila jambo bovu wanalolifanya. Kwa kweli tumepata hizi bilioni 600 na tunategemea kupata hela zingine. Kwa kweli mimi nasema Mheshimiwa Mpango, Mheshimiwa Kabudi na wote mlioshirikiana katika hili, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi ni mpenzi sana wa kusoma hizi mataarifa mbalimbali za kidunia. Nikaona siku hiyo ananiambia, lo, Tanzania Executive Board ya IMF imeisamehe Tanzania dola milioni 14. Na hii wamesamehe kama relief tu, lakini humu ndani walitaka nchi zote za dunia zisisaidie Tanzania, na walitegemea sisi kwa kutuingiza katika mkenge tuchukue mkopo kwa ajili ya COVID-19, lakini tumekataa kuchukua mkopo. Lakini wao wenyewe wamefeel guilty conscious, wametupa sisi relief ya kutuondolea madola hayo yote. Hivi tunataka nini kwa Mwenyezi Mungu? Ujasiri mkubwa na kipaji kikubwa alichopata Mheshimiwa Rais lazima tumpongeze. Dunia yote inampongeza. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mnataka nini? Hata mtu unaweza kuzaa watoto 10 ndio, lakini akatokea mtoto mmoja na kipaji. Kwa nini kipaji hiki tunataka kukidumaza? Haikubaliki.
Mimi nampongeza kwa dhati kwa kazi anayoifanya, na mimi nasema sina la kufanya na wala sina kusema zaidi kwa kusema Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na Watanzania wote tuendelee kumwombea ili aendelee kutufanyia mambo mazuri sana. Mengi tunayaona, mashule tunayaona, madarasa tunayaona, mahospitali tunayaona, reli tunaiona, barabara tunaziona. Mnataka nini? Madaraja mnayaona katika kipindi kifupi. Tunategemea baada ya miaka 5 ataleta mabadiliko makubwa sana. Mwenyezi Mungu ambariki. Mheshimiwa Spika, mimi nimekaa katika bunge lako hili na wewe ni shahidi, ulikuwa mwenyekiti wangu wa kamati ya maliasili mwaka 2005.
Asante sana.
Kwa kweli ulinionyesha huruma kubwa. Leo nataka nitoe ushuhuda na unipe dakika 3 niongeze ushuhuda wako. Ushuhuda wa kwanza, Bwana Mheshimiwa Spika alikuwa mwenyekiti wangu. Mimi nimeshapata ajali. Tukiteremka KIA basi wabunge wanaelekea VIP, yeye alikuwa akubali mpaka tufuatane taratibu mpaka niingie VIP. Yote ile alinionyesha huruma kuwa huyu Riziki lazima nimhurumie, siwezi nikamwacha nyuma, lazima niende naye. Mwenyezi Mungu, huruma yako na wewe utapata watu wa kukuhurumia. Mimi nakupongeza sana na Mwenyezi Mungu, nitataja baadhi ya wabunge ambao walinionyesha kunipenda na kunihurumia. Wa kwanza William Lukuvi. Huyu William Lukuvi ni mtani wangu, lakini alihakikisha katika bunge hili amenifariji sana, hakunipa kiburi, na alikuwa akiniona ananyang'anya magongo. Na mimi namwambia wewe kabla unanyang'anya magongo, nitaenda kukushtakia kwa rais kwa vile unanyang'anya magongo. Lakini ile yote ni kuonyesha yeye kwangu alikuwa ananipenda. Mheshimiwa Ngeleja, huyu alikuwa akiniona ananiambia, Osama bin Laden yupo, ni kama nipo ndani, wala sina wasiwasi. Mheshimiwa Chenge amenifundisha mambo mazuri. Mimi sio mwanasheria, mimi ni mhasibu by profession, lakini kwa busara za Chenge nimejifunza mengi. Sasa hivi mimi ni mwalimu mkubwa ndani ya bunge lako. Mheshimiwa Mwinyi anatoka Zanzibar, lakini hana kiburi, na ndio maana nataka niwaambie wabunge wenzangu, ishini mkijua dunia hii, tuachane na kiburi. Siku moja tutaondoka, tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, aliyekuwa na kiburi peke yake Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile ni waase vijana, haifai kuwa na tabia mbovu, jeuri, lugha mbaya, itakusaidia nini? Siku moja utakuja kupata tatizo, hawa hawa ndio watakaye kufariji. Mwamoto huyo mimi ni kibajaji fulani humu ndani pamoja na kibajaji humu ndani, ni marafiki zangu wakubwa. Lakini katika vile vile niwapongeze wanawake fulani, mmoja wapo Mama Sita ameiendesha TWPG kwa njia mzuri. Leo tumejenga shule ya sekondari, ni mfano ya wanawake kwa tumewajengea wanawake wenzetu watoto wa kike shule ya sekondari. Mheshimiwa Spika, nampongeza mdogo wangu Jenista Mhagama, Mboni Mhita, Ummy Mwalimu, Mariam Kisangi, Shamsia Tamba, lakini vile vile nimshukuru sana Shari Raymond, nikiwa katika kamati yenu ananibebea begi langu kutoka nje. Hii yote ni dalili ya upendo. Zaidi ya hapo, siku 3 kabla ulinipa nafasi ya kuchangia humo ndani, Mheshimiwa Spika. Sasa hivi nitatulia. Ulinipa nafasi ya kuchangia, maana kunipa ile nafasi kwangu nimejiuliza maswali mengi sana. Nilikuwa ni mtu wa kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais. Na nilipompongeza Mheshimiwa Rais kwa mazuri yote ambayo alikuwa anayafanya katika kipindi chake cha miaka 5, na nikarudia nyuma katika bajeti zake za nyuma, ilikuwa anapitwa bila kusumbuliwa. Hiyo yote ni dalili kwa alikuwa na uwezo mkubwa na kipaji yeye na Mwinyi. Kwa hilo nimevumilia, nimeshindwa. Leo natangaza rasmi, kama utaridhia na wataridhia, mimi ninarudi katika Chama cha Mapinduzi nyumbani kuminoga. Mheshimiwa Spika, nimerudi nyumbani.
CCM kunogile.
Mheshimiwa Spika, nimelelewa na Chama cha Mapinduzi, lakini aliyejitokeza anaomba mnisamehe, na kama niliwakwaza na wale walionifanyia maovu dhidi yangu mpaka nikafikia hapa, naomba Mwenyezi Mungu niwasamehe sana. Na nasema tena, nimerudi kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, nimemwona Mheshimiwa Rais ni msikivu, na hoja yangu atapoisikiliza atakuwa msikivu. Kwa nini namwambia ni msikivu? Naomba mnisikilize, naomba masikio wenu. Mwaka 2015 Mheshimiwa Rais alinikuta hapo nje. Akaniambia, Riziki unafanya nini hapo? Nikamwambia nipo nataka kwenda nyumbani kufuturu. Sasa mimi ndio baba watoto, twende. Nikamwambia okay, twende. Akanichukua mpaka nyumbani kwangu, tukafuturu naye. Tuliongea kwamba ni ndugu yangu kabisa. Hivyo kukaa upande wa pili mimi nadhalilika sana, lakini sikuwa kwa kusudi yangu, ni maovu nilekatendewa, nilishinda, lakini nikakatwa bila sababu ya msingi. Lakini nasema tena, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha. Mwenye kusamehe yuko karibu na Mwenyezi Mungu.
Asante sana Bi Riziki, nakushukuru sana.
Na wote walionifanyia maovu na wasamehe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, naomba unisamehe. Makati ni wabunge wenzangu, naomba mnisamehe. Lakini yeyote ambaye atakuwa nimemkwaza, naomba vile vile msamaha. Baada ya kusema hayo, sina mengine, nasema tena kwa idhini yako, uko katika kamati kuu na wote wajumbe wa kamati kuu, naomba msamaha kuwa nimerudi nyumbani kumenoga.
Asante sana Mheshimiwa Riziki.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Bi Riziki Lulida, tunakushukuru sana. Yote ni mapito na sisi ni ndugu zako, tuko pamoja Bi Riziki. Maisha ni mapito. Ndio maana wako rafiki zangu kina Haonga na wengine wanawaeleza muwe na kiasi, kuna kesho. Siasa ni shule kubwa, na katika universities kubwa bunge hili. Hili bunge ni chuo kikuu cha nchi. Utawaona watu wakienda kushoto, wakirudi kulia, wanakuja kati na kadhalika. Kwa hiyo tunakushukuru sana Bi Lulida, dada yetu wa siku nyingi, tumekuwa nawe na tuko nawe mpaka mwisho wa dahari.